Angazia mengine, huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai amewataka wakazi kukomesha visa hivyo ambavyo vimekithiri sana katika eneo bunge la Kitui Kusini. Nyamai amesikitika kuwa eneo hilo ni mojawapo ya maeneo yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa ugonjwa wa ukimwi, akiwasihi kujiepusha na maambukizi. Akiandamana na msaidizi wa kamishna wa Mutomo Peter Mutu, ametaka wakazi kuripoti visa vya ukatili vinapotokea.
Zile statistics ziko hapa ni ngumu sana na ni za kusikitisha ya kwamba Kitui South GBV iko juu sana, gender based violence. Ya siku 16 za kusema katika dunia yote watu waache kupigana ama kuumizana kijinsia. Fight against gender based violence. Na hapa Kitui South kama vile mmesikia DCC akisema, upande wa Mutha hapa imekuwa shida, upande wa chini watoto wananajiziwa, kwanza wengine wananajiziwa na wazazi wao, sana sana baba wa kambo. Kama wewe umeoa mama mwanamke na amekuja kwako na watoto, hao watoto ni wako, wachukulie kuwa ni wako. Hawezi kwenda kukaa na mama, na mama akienda sokoni unachukua msichana, na ukichukua huyo msichana utapelekwa korokoroni ukakae huko miaka 30. Ati HIV AIDS prevalence, ama vile HIV iko nyingi katika Kitui ni 4.3%, lakini Mutomo ni 7.4. Na hao ni wale ambao wanaenda kuchukua dawa ndio wamejiandikisha. Kuna wengi wale hawajapimwa. Sasa tukiongea mambo ya energy, tukiongea mambo ya title deed, na sasa kifo, si lazima tuogope.